Mic hapa.
Brother, habari gani?
Ah, mzuri.
Kwa bahati mzuri umesema unaitwa nani?
Kalista.
Kalistas. Nyumbani ni wapi?
Viga.
Vihiga County. Mmeko Maragoli Mwisuka Mwidaho.
Tiriki.
Mtiriki. Ndugu yako ndiye amekula mkunjo hapo. Sasa mwalimu ametoa andiko ndani ya Biblia, si unaiamini na unaifuata
Naiamini. Naifuata.
na yaliyopo ndani yote unayakubali, sawa?
Nitaikubali tu juu imeandikwa.
Utaikubali. Mpe sasa mwalimu, nifungulie hiyo African Bible sasa, hiyo 15:24, alafu tuende kinyumbani.
Hii ya Waafrika.
Hiyo Afrika, si ni Mwafrika huyu?
Biblia Jerele eh.
Hebu mpe kwanza mwalimu. Boss, wewe ni Mwafrika ama ni Mwingereza?
Yes. Mimi ni Mwafrika.
Unaona Biblia imeandikwaje juu?
Biblia ya Afrika.
Safi, hiyo ndio itakuelewesha. Iko na Kiafrika hapo ndani. Mpe mwalimu asome.
Ngapi?
15:24 Mathayo. Baba nipeleke kule mbinguni, tarehe 24 usiku Yesu anazaliwa.
Mathayo 15:24.
Na mwalimu.
Unajua siku hiyo tulikuwa tunaenda kanisa, unajua wakati wa tarehe 24 usiku mpaka wasichana wanaruhusiwa kwenda kanisani na sio wote watarudi salama.
Alafu mwalimu, wimbo nyenyewe zinaimbaje? Kwamba lango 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 limefunguka katika Bwana kweli amezaliwa, na Yehova kweli amemzaa, na yenyewe. Mwalimu soma.
Hii ndio Kiswahili kweli inaeleweka. Huyu Jerele ataelewa.
Kiswahili inaeleweka kabisa.
Hii ndio Kiswahili ya Jerele kabisa. Akajibu, nimetumwa
Ndio. Ndio.
kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Mpe. Brother, iliandiko lisunga liri.
Yes.
Yesu yababolera mbu baruma khumakondi kakora kabana ba Israeli tu bonyone. Umeelewa?
Ndelewe.
Uelewe. Yesu yabola aria
Yarumwa khumakondi kabana ba Israeli kakora.
kongene lani obulamo
Inze ndimu.
olimo oliyena ano katikati yangu. Jamani Wasomali mnisamee kidogo, wacha nimtume nyumbani nitamrudisha. Brother,
Allah anasema wama arsalna min rasuli illa bilisani qaumi.
ndio hiyo. Na mtume anasema zungumza nao kufuatana ufahamu wao.
Zungumza Kiluya. Ndio.
Mpe huyu na hata Yusufu ndio ndugu yake.
Hata huyo atasikilia hapo. Kumbe wewe ni Mtiriki.
Leo tunamaliza kanisa.
Na huyu ni Mawanga ama ni Kahuruli ama ni
Huyu hata kwetu hata hawa tumjui.
sababu huyu ni Mtiriki na wewe ni Mwanga.
Mimi ni Mwanga na kuna Mnyole Weta na Maragoli ni Salimu Ndenda.
Na kuna Munyore, Weta, kuna Maragoli ma DVD na kuna
Mpe huyo.
Tawe Movement, sio?
Mpe huyo.
Haya, pole Mtiriki.
Brother, eliandiko libola mbu Yesu humunwa kwaye.
Yes.
Yesu humunwa kwaye aola mbu kachumwa khubana ba Israeli bakocha. Si ni kweli? Omunaola mbu omanya lunaola lunyala. Mimi katika lugha 18 za Kiluya, alhamdulillah, 18 Waluya tumegawanyika milango 18, alhamdulillah, 11 zote napiga. Hizo saba niliwachia. Ukitaka Kinyala nakupigia Kinyala, Kisamia nitakupigia, Kimaragoli nitapiga Kimaragoli, ukitaka Kiwanga nitapiga Kiwanga, ukitaka Kinyole nitapiga Kinyole.
Turudi kwa Biblia, turudi kwa Biblia, turudi kwa Biblia.
Tunarudi kwa Biblia. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa wana wa.
Waisraeli.
Asante. Wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli.
Wewe si Mwisraeli. Asante sana. Maneno ya Mungu ni ya kweli, si ya kweli?
Ni ya ukweli.
Mpe. Matendo ya Mitume 13:22. Tumalize. Na nyimbo zinaimbwa tu. Enye ndugu zangu sikilizeni, Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Soma
13.
23 23 anzia Matendo.
Lakini hao watu hawana akhlaq, hawana tabia, kila muangalia anakuja kula mila hapa na kula miwa akiongeaga kana upepo.
Haki ya Mungu. Na kama mwalimu hata usiwe na taabu.
Hawana akhlaq, hawana akhlaq, hawana tabia, kama hayawani.
Kama ni Mkristo, ni kama ni Mkristo anajiamini na muomba kwenye kiti. Kama ni Mkristo anajiamini na muomba kwenye kiti tarehe 25 mwezi wa 12. Keti hapo.
Nafikiri watu ya Nyanza wenye wanatorokaga kisu mpaka wa leo. 13 ngapi?
13:23. Sisi hapa mwalimu, si unaona hata mimi sina mkono wa sweta, nimekunja shati.
13:23.
Nafikiri umenielewa.
13:23 inasema
Ndio.
katika ukoo wake Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi ndiye Yesu kama alivyoahidi.
Ndio. Yaani kama mpe. Brother, Nyasaye abola mbu yali yalaka abana ba Israeli khubarera omundu ulabaokoa alangwa mbu wina?
Yes. Mwokozi.
Anaitwa nani?
Yesu.
So kumbe Yesu kaja kuokoa kwa wana wa, na Mungu alimwahidi kwamba ataletea Waisraeli mwokozi, sawa?
Israeli.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Kumbe Yesu alikuja kuokoa wana wa, wewe ni Mwisraeli.
Waisraeli.
Haleluya. Chali Jumatatu ndalendo la Kawangware ntsanga Githurai 49. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndatuka ndula mtauni nendo la kukunguru kwa blue nerlandula mkabareka kandribasi neshuka mutoka nende khupasa masikamo okhurula nyangeyo enjende ende Yesu enditsange ende Yesu nengona ende Yesu. Hii maneno ni ya kweli.
Haya, kabla sijakubaliana na wewe, mimi naomba wanisomee John 1:11 12.
Aya, John 1:11 to 12. Mwalimu, somea ya kawaida tu hii. Somea tu ya kawaida kwa sababu hii Kiswahili kigumu. Na mimi nasema kama kuna Mkristo anajiamini, namuomba kwenye kiti.
Yusufu wewe si ubishi tu bana, wewe tunakujua.
Kama kuna Mkristo anajiamini, nasema hivi, namtaka kwenye kiti.
Tulia.
Msomee andiko.
Tulia.
Msomee andiko.
Tukana nani tu? Yusufu si utulie. Mtu mpaka unaonekana msomi umevaa miwani. Yohana ngapi?
Yohana amesema 11:1-6.
1:11, 12. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio. Sawa. Ndio. Mpe. Mpe.
Umesikia hapo?
Imesemaje?
Waliomwamini ndio mfanya nini?
Kwani sisi tulimkataa? Sisi tulimkataa?
Wayahudi. Wayahudi walimkataa.
Mimi nilimkataa?
Wayahudi walimkataa.
Oh, kumbe Wayahudi ndio walimkataa, sawa? Lakini si Waislamu tunamkubali. Sasa mimi narudi kwako. Yesu, Wayahudi walimkataa Yesu, sawa?
Ndio.
Walipomkataa kwa maana katuma kwa wana wa
Waisraeli.
kumbe wasiokuwa Waisraeli, Wayahudi ndio walimkataa nani?
Yesu.
Mpe 236.
Qur'ani sura ya 2.
236.
Nani wewe kama una kiti iko hapa, kuja kaa.
Na akipiga mwalimu akipiga kelele nampa andiko.
Kupiga kelele huko kando kaa mama.
Kwani si hapa ndio?
Piga kelele huko kaa mama. Kuja kaa hapa. Uko na pea kiti hapa uongee vile unasema.
Alafu unde anasibi hizi nini kila siku na tunatoa pesa tukifungua.
236 Qur'ani.
Ndio.
Semeni ninyi Waislamu kuwaambia Mayahudi na Manasara.
Sawa.
Waambieni Yusufu.
Yusufu.
Nani wewe halo, usione kama hatuwezi kukutoa hapa. Wacha kutupigia kelele.
Mwalimu soma andiko. Mwache tu, mwache tu.
Nini? Yusufu, wacheni kukoroga bana. Nyamaza na huyu mtu.
Soma mwalimu.
Semeni, namwambia kama na jambo la kuja upewe kitu, upewe maiki uongee.
Mwalimu soma.
Usione kama tuweze kukuondoa hapa bana. Semeni ninyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni
Mpe maiki. Mpe kwanza. Brother, sisi Waislamu tunaambiwa tuambie Mayahudi na Manasara, sawa?
Yeah.
Unaposikia Manasara maana yake ni nyinyi wa Kristo.
Hawayahudi.
Subiri. Si umesema Mayahudi ndio walimkataa Yesu? Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia sisi Waislamu kutuambia kwamba tuambie Mayahudi na Wakristo. Sasa anatuambia tuambie nini? Mpa endelee.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaka na Yaqub na kizazi chake Yaqub na waliopewa Musa na Isa.
Ndio? Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Mpe. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kama Waislamu tumeamini yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tunaamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Hao mitume tumeanza na Ibrahimu, Ismaili na Isaka na Yakobo. Mwisho yake ikaishia kwa Musa na Isa, sawa?
Sawa.
Unaposikia Isa ni lugha ya Kiarabu, lakini kwenye Kiswahili maana yake ni Yesu. Kwa Kibrazili anaitwa Bebeto. Wazungu wakamwita Jesus. Jesus wakakusudia, wangemwambia anaitwa Jesus, nyinyi wote mungekuwa Waislamu, wakabadilisha. Lakini kwa sababu si umesoma
Nimesoma.
mpaka klasi darasa la ngapi?
Kidato cha nne.
Darasa cha 4. Unaweza ni explain, unaweza uka nini hii Jesus. Jesus. Unaweza niandikia neno Jesus?
Naweza kuandikia.
Ehe. Tukianza na leta kwanza inaanza na herufi gani?
J
J. Ya pili
I
Jesus ya kwanza ni J, ya pili I, E, ya tatu S, ya nne U, ya mwisho yes.
I E U S.
Sasa katika hii J ukiondoa, soma kutoka kwa E mpaka S ya mwisho.
Lakini huwezi ondoa kwa sababu ni neno moja.
Lakini kotini ndio maana kotini, lakini kotini ndio mnafungwa, lakini ndio maana mnataka kanisa mingi, lakini ndio mnaambiwa mfunge bila kukula, mnakufa njaa. Nimesema hivi kwa sababu wewe ni msomi, toa leta J, soma kuanzia kwa E S U S. Nipe jibu.
Jesus.
Isas. Na kwa Kiarabu ukiandika Isa unaanza na leta A I double S alafu E mwisho, sawa? Inakuwa ni Isa. Lakini ukileta leta J inabakia inaitwa nani? Ukitoa leta J wana inabaki nini? Isa, sawa?
Yes.
Mpaka hapo tuko pamoja. Lakini wazungu wakacheza na akili zenu kama walivyomchezea tarehe, wakamchezea na mwaka, wakamchezea na masaa. Hawakukusudia kumwitia kwamba ni Jesus, ila leta ya kwanza J walimaanisha ni Jews, ingine E ilikuwa ni empire, S ya kwanza ilikuwa ni salvation, U ilikuwa ni union, mwisho S ya mwisho ilikuwa ni service. Upo?
Imeandikwa wapi hizo? Imeandikwa mahali tusomewe.
Imeandikwa kwenye moyo wangu.
Hiyo ni yako sasa.
Hiyo ni yangu.
Sasa
Lakini tumepata ukitoa leta J inabaki nini?
hiyo tunaamini kwa
Tumeamini. Sasa sisi Waislamu tumeambiwa tuamini mitume na manabii. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
mimi siamini mtu.
Wewe waamini mtume. Sasa unamwamini Yesu kivipi?
Sio kama wewe mfano wako mwenyewe unanipoteza, nitakuamini mimi?
Mimi hata usiniamini, tuamini Biblia, si ni kweli?
Ndio.
Mpe 7:9:17 kitabu cha Yohana.
Yohana 9:17.
Ndio.
Wao wanaamini Jesus mzungu.
Wanaamini Jesus tupu.
Mamake alimuita jina gani wakati alimzaa? Sababu Jesus ni kizungu. Yohana ngapi?
17:9. Ni 9:17 mwalimu.
17:9.
9:17.
Inasemaje?
Soma tu Yohana.
19.
Mwalimu 9:17 Yohana, wala hata sijakosea.
9:17. Ndio. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kwa habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho?
Sawa. Ndio. Safi.
Yule kipofu akasema ni nabii.
Nani mpe? Brother, kuna wakati Yesu ameponya mtu. Yule mtu ndiye angetuambia ukweli, kama ni Mungu, kama ni mwana wa Mungu, au kama ni nabii au mtume wa Mungu, sawa? Yule kipofu alipotuona pap, wakamuuliza, huyu alivyokuponya wewe unasema ni nani? Akasema ni nani?
Nabii.
Na Waislamu tunasema Isa ni nani?
Nabii. Na kwa Kristo tunasema Yesu ni,
Sasa wewe niambie wewe,
sisi tunasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Sawa sasa. Sawa sasa. Mwalimu, chukua maiki kwa mwalimu. Mwalimu, umesoma 9:17, sawa?
Naam. Naam.
Hebu nenda 39 hapo.
Hapa hapa 39.
39, narudi kwako.
Yesu anaendelea kusema, wao wana Yesu yao mzumala anabadilika kama disco light.
Ndio. Anabadilika.
Mungu mwana kondoo, mara mbuzi, simba wa Yuda, baba ya wajane,
Mwana mara kondoo, mbuzi. Baba yatima. Soma mwalimu. Yaani bwana mtamu huyu, tatizo tu lugha.
Nabii Isa ako na shida pene yako wallahi.
Ai bana, ukiwa na njaa ni mkate wa uzima, ukiwa na kiu ni maji ya uhai, ukiwa na mjengo ni jiwe kula pembeni, ukiwa kwa kichaka ni simba wa Yuda, ukirudi huku pembeni ni mwana wa Mungu. Soma mwalimu.
Hey, ukisema hivyo Yusufu anasikia raha.
Kabisa.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
Ndio. Wafanyeje? Mpe. Brother, Yesu anatuambia yeye alikuja hapo ulimwenguni, sawa?
Yes. Sawa.
Alipokuja ulimwenguni alikuja kuhukumu wanaoona wawe vipofu, sawa?
Sawa.
Wewe ni kipofu munaona.
Mimi naona ama
Aya, mpe.
nao wanaoona kama Mungu wa Vihiga wawe vipofu.
Mpe. Kumbe kazi ya Yesu alikuja kufanya vitu vice versa. Wale wanaona wawe vipofu na vipofu waanze kuona, sawa?
sawa.
Kipofu alipoponywa na Yesu, walipomuuliza huyu unasemaje, akajua yule ni nani? Nabii. Sasa ili wewe usiwe kipofu, uwe unaona, kati ya kipofu na wewe, nani alimwona Yesu?
Ni kipofu ndiye aliyemwona Yesu.
Ni kipofu. Sasa kati ya kipofu na wewe, nani kipofu?
Huyo mwenye alikuwa kipofu, kwa sababu mimi naona sasa hivi.
Nataka kujua, sikiliza bana. Kati ya kipofu mwenye alimwona Yesu alijua yeye ni nani?
Nabii.
Na wewe hukuona Yesu, unajua Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kati ya kipofu na wewe, nani kipofu? Wasam takbir. Wasam takbir. Yaani mnaona kazi rahisi. Yaani kipofu alipoona tu Yesu kwa kusaidiwa tu hivi, kutoka sasa hivi nakwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anza kuona kutoka saa hii. Wakamuuliza huyu ni nani? Akasema hapana, si mwana wa Mungu, si Mungu, huyu ni nabii. Lakini Mluya kutoka Kakamega amekuja Nairobi anasema kwamba Yesu ni mwana wa nani? Na Yesu alikuja hukumu wanaoona wawe nini? Na vipofu wafanyaje? Na kipofu alipomwona Yesu alijua ni nani? Na kumbe anaona na anajua Yesu ni nani. Nataka nijue kati ya kipofu na wewe nani kipofu?
Ndio namaanisha mimi kipofu.
Si ndio maana yake?
Lakini mimi naona, si ndio?
Oh, unaona. Sasa kama unaona, ushaimuona Yesu?
Nasikia habari zake, na nafuata nasikia habari zake.
Sikiliza. Ushaimuona? Unasikia habari zake.
Na imeandikwa
Imeandikwa kwamba yule aliyemwona Yesu kwa macho yake alishuhudia kwamba yeye ni nani?
nabii.
Nabii. Na wewe unasikia habari za Yesu, unajua yeye ni nani? Sasa Mkatoliki wewe ndio nakutaka hapa sasa uje utuambie sakramenti unakulaga nini? Enda, huyu unajuanga dawa yake ndogo alikitoka. Huyu sio unapigana huyu. Usio unabishana naye. Huyu.